Pote pale ulipo, kama unavyotutazama hadi hivi sasa, tupo hapa katika uwanja wa Airport Terminal 2, uwanja ambao leo hii wekundu wa Msimbazi Simba muda si mrefu ameshatua hapa kwa ajili ya kuwasili na lile kombe lao la kombe la Azam Federation Cup ambalo walilitwaa siku ya jana baada ya kumtandika timu ya wananchi Young Africans goli 1-0 na Simba kuibuka kidedea kuwa mabingwa mara mbili mfululizo. Pengine nini ambacho mashabiki wanakizungumza kutokana na furaha walionayo, lakini pia pengine wana neno gani kutoka kwa wachezaji wa kile ambacho wamekifanya. Jina langu naitwa Almanus Masenga, nyuma kamera yupo Steven Kiswaga, na sisi tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakupenyezea kila kitu ambacho kitakuwa kinatokea hapa. Tutaongea na mashabiki wa story mbili tatu kuhusiana na wao, mtazamo wao ni upi katika hiki ambacho wao wamekipokea kutoka kwa wachezaji ambao wamepambana kwa udi na uvumba baada ya ushindi wa goli 1-0 lililowekwa kambani na Tadeo Lwanga mnamo dakika 79 tu ya mchezo. Pasi murwa kabisa kutoka kwa Luis Jose Miquissone. Moja kwa moja na naenda kuungana na mashabiki wa klabu ya Simba, pengine wao wana nini ambacho cha kuzungumza. Oh, habari yako boss?
Salama boss.
Kwema.
Kwema kabisa.
Naona mmeshawasili hapa.
Asubuhi tu. Asubuhi tu.
Kwanza unaitwa nani na unauzungumziaje ushindi ambao umeupata?
Kwa jina naitwa Mr. Leonard Simon aka Mr. Simba.
Ndio.
Yes. Kwa kifupi ilikuwa ni lazima tupate. Majibu yalikuwa mawili tu. Ni moja jumlisha moja ni mbili, mbili gawanya kwa moja ni mbili. Kwa hiyo ni either we win or we win. Bas.
Kwa hiyo nini ambacho kimefanya hadi yani nini ambacho mmekiona nyinyi ambacho kimewapa hamasa hadi ya kuja kufika hapa, licha kwamba tunaona mashabiki hawajajitokeza kwa wingi sana?
Kimsingi ni kwamba sisi kama mashabiki wa Simba kwanza tumekuja kuwasapoti wachezaji wetu. Hata kama tumetokea wachache hapa, lakini tuna represent au tunawakilisha wengine ambao hawakufika hapa kwa saa hii hapa asubuhi hapa. Tumekuja kupokea kombe, hatujaja kupokea mgebuka. Wale wenzetu watakuja hapa kupokea mgebuka, sisi tumekuja kupokea kombe. Yeah.
Kwa hiyo tuseme mlilipa kisasi baada ya kupigwa ile mechi ya ligi kuu.
Kule ni ligi na huku ni FA. Wao walisema wanapiga mshono ila hawakujua mshono kwa sehemu gani. FA sisi ndo tumekuja kufumua mshono kabisa kwa sababu tuliwatandika 4 FA iliyopita. Sasa FA hii tumewatandika 1. Tumekazia mshono kidogo.
Mmekazia.
Ulikuwa unavuja. Mshono ulikuwa unavuja, kwa hiyo tumepiga uzi kidogo. Ndio maana hata hivyo refa alikuwa upande wao. Walikuwa wafe nyingi.
Sasa unasemaje ilikuwa upande wao wakati wao walipata kadi nyekundu?
Kadi nyekundu kwani si lazima apate kadi kama amefanya kosa linahitaji kadi? Sisi tuliwapiga kwa sababu kwanza refa ametunyima penalty. Sisi ya wazi kabisa ilikuwa iwe penalty clear. Kwa hiyo refa alikuwa amejaribu kutengeneza mazingira ya kuwabeba, lakini kimsingi mbeleko ilichanika.
Eti.
Mbeleko ilichanika.
Bwana.
Asante sana.
Kila laheri. Mambo vipi?
Mwanangu, sauti imekauka.
Kwa sababu ulikuwa unashangilia ushindi. Oya vipi?
Fresh na kwaje?
Kwema.
Kama kawa.
Mwanao unaona shangilia shamla shamla kama zote.
Bwana, furaha kama zote.
Eti.
Kama kawa.
Unazungumziaje ushindi bwana?
Bwana, ushindi huu tunauzungumzia, naweza kusema kwamba ni furaha kwetu, alafu pia timu yetu haitupi mawazo kusema kwamba tunawaza mambo mengi. Bwana, tuna furaha sana, hakuna kingine.
Sasa walikuwa wanasema Azam tuachie maio wangu, kama unakumbuka ile kauli. Sasa kwanza wewe mwenyewe unajisikiaje, ulijisikiaje kwanza unasema mimi niachie maio wangu?
Bwana, hiyo ni misemo ambayo ipo alafu inaendelea kutamba. Kikubwa sisi tunafurahi kwamba ushindi umepatikana na makombe tunazidi kujaza nyumbani kwetu. Yapo kabatini pale.
Sasa hebu wewe fikiria furaha ya kumfunga mtani na furaha ya yani ufungwe na mtani alafu uchukue ubingwa au upoteze uchukue ubingwa au kukiwa umepigwa na mtani.
Bwana, naweza kusema kwamba furaha niliyokuwa nayo mimi, wao kuchukua pointi 3 ilikuwa sio jambo kubwa sana. Ni tuseme tulikuwa tunapokezana. Wao wamechukua pointi 3, sisi tumekuja huko nyumbani. Hakuna kitu chochote walichokipata.
Kimsingi wamefaulu moko wakafeli nekta.
Kweli kabisa. Sawa sawa. Kwa hiyo mambo si hapa. Oya mwanangu. Oya vipi? Kwema.
Fresh.
Naona shamla shamla kama zote.
Sana tu, sana tu.
Eti pengine labda wanaozungumziaje ubingwa ambao umechukua kombe la Azam Federation Cup?
Yeah. Inaozungumzia kama fresh tu kwa sababu hii ndio ilikuwa mpango wa Simba.
Kwamba kuchukua mara mbili mfululizo. Hayo ndio alikuwa malengo ya Simba.
Sasa unashangiliaje ubingwa wakati tayari umeshapigwa na mtani mechi iliyopita?
Hiyo ile haina issue. Ndio maana kama msikiliza Manula anakwambiaje? Sawa, vijana wanashinda mechi, afu anaamua anashinda makombe. Kwa hiyo hichi ndio tulichokifanya nani? Timu ya Simba. Yeah.
Kwa wale ni vijana.
Wale ni vijana wameshinda mechi, sisi tumeshinda kombe bro. Yeah.
Kwa ndo maana mnasema kwamba walikuwa wanasema wanawapiga kwenye mshono.
Hawezi Simba achaniki bro. Sawa, Simba hakuchanika. Kwa sababu kama ukiangalia ile goli yenyewe nilijiweka mimi mwenyewe. Kuna maana sikuchanika. Itaka nijishone mimi mwenyewe, so wao wanishone.
Na mko mambo safi kabisa yani.
Fresh bro, fresh tena sana ni.
Mnaenda kukutana nao ngao ya jamii, sio kaanza kukimbia.
Bado bro hawezi. Siwezi kukimbia Yanga. Timu hawana bro. Hawana. Kwanza ni kilichookoa ni ule uwanja.
Sasa ule uwanja.
Sawa, kama kocha mwenyewe aliongea kwamba mimi sawa, siendi kupiga mpira biliani, naenda kupiga mpira sawa, ile mpira gimbi hilo sawa, kwa sababu uwanja ulikuwa unaruhusu mpira gimbi, sio mpira biliani. Ndio tulichokionyesha kule. Leo sisi kwa tunataka matokeo.
Haya.
Hakuna cha mpira biliani, kule tunaenda kupiga mpira gwaride. Aliyoongea yule bwana nani yule? Yule wa prison yule.
Benjamin
Ya. Ndio tulichoenda kuonyesha kule bro.
Eti.
Ya.
Haya bwana. Na mpenzi mtazamaji wa The Judges TV, kama mnavyoona mambo ni safi kabisa, mashabiki wanashangilia kweli kweli.
Tumewazidi sana, hawana lolote. Wachezaji wanaona raha kufanya kazi na Simba.
Yes, kama mnavyoona mambo yapo hivyo, mpenzi mtazamaji wa The Judges TV, mashabiki wananikiza kweli kweli hapa. Ya, kama mnavyoona hapo mambo si haba, mambo safi kabisa. Oya mwanangu, unazungumziaje ushindi?
Ah, safi mwanangu. Dai said na furaha yani, sijui hata nizungumzie vipi, lakini unajua siku zote ukiwa unajua unajua tu. Yaani ukiwa unajua unajua tu. Jamaa tuliwaambia mpira uchezwi kwa maneno. Huyo anayejifanya mzee mpili, sijui mzee mpira sasa hivi hata hajulikani alipo. Unajua hizo zama za zamani hizo. Sasa hivi mpira ni pesa, mpira ni vitendo. Unajua mpira sasa hivi tunacheza kama Barcelona, Man U, Manchester, ushaona Bayern. Au mambo sasa hivi ya kucheza kwa nyungu nyungu hayo, au mambo yashapitwa na wakati. Ni lazima tufikie hatua tubadilike. Tusipende kuamini wazee. Mpira uchezwi na wazee, mpira unachezwa na vijana. Ushaona eh? Huyo mzee kazi yake kulima, akashalima, akashaona maisha magumu, akaamua kujisema ah, bwana hapa bidi nipambane kwa kutafuta riziki kupitia njia ya mpira. Lakini ukiangalia maisha yenyewe alivyokuwa nayo ni magumu sana. Kwa hiyo sisi tunamwambia mzee Mpili ajaribu kuangalia sana. Unajua unaweza ukajikuta unajua mpira, lakini sasa unajiuliza huyo mzee Mpili ni nani? Kuna mzee anaitwa Kibadeni, Mwina Kaduguda, eh? Hao ndio wanaijua Simba kuliko huyo mzee Mpili. Kila Sunday Manara ambao walikuwa Yanga, na hao wazee hawaongei kwa sababu wanajua hizi ni dabi, na dabi siku zote zinajulikana mnavyokutana. Nishaelewa? Sio kwa maneno maneno. Hiyo jana ilikuwa ni Jumapili, sio Jumamosi. Kama wao wamebahatisha goli la kusaidiwa saidiwa, angalau wasihuzunike. Basi sisi tushazoea furaha muda wote.
Ina maana kwamba mzee Mpili aliamsha wazee wa Simba au
Tumezoea furaha. Ah, mzee Mpili hajaamsha wazee wa Simba. Unajua sisi ni maprofessional blaza. Na huwa hatupigii kelele na mtu ambaye upande wa pili. Umeshaelewa? Sisi tunakaa tunatengeneza wachezaji, tunawaandaa wachezaji kisaikolojia, tunakaa tunapanga mpango wa kucheza mchezo mzuri uwanjani wa mashabiki wa enjoy. Umeshaona? Na wachezaji wetu kwa sababu wanajua umuhimu wa Simba, brand ya Simba, ni lazima akae afikirie nini maana ya soka la Tanzania linalotakiwa. Sio kwa sababu tu fulani ameshinda mechi moja goli la kubahatisha basi tuogope. Mpira sio kuogopana. Mpira ni uwanjani. Ukicheza mpira kugongana gongana kama jana, sijui anaitwa nani ule Mkokotonombe, sijui Mkokotonombe, blaza. Chama anazirukaga zile kwa sababu anaogopa kidonda. Unajua anaogopa kidonda. Kwa mimi nawaambia, mimi ni mdogo wake Manara. Umeshaelewa? Baada ya Manara nachukua mimi nafasi hiyo, nawaambia kabisa. Umeshaelewa? Kwa mimi nawaambia hapo, sio wanaongeongea sana kujifanya wao wanajua sana mpira. Jangwani hamna mpira. Jangwani hamna mpira blaza. Jangwani hamna mpira. Sisi hauwezi ukatuona tunatoka huko kuja kuwapokea wachezaji siku ya usajili.
Haya ndio malengo ya Simba.
Sisi tunapokea makombe.
Chungu tamu, chungwa utamu aulize.
Sisi tunapokea makombe. Umeshaelewa blaza?
Sisi ndo mabingwa.
ile kauli ya kwamba niachie mai wangu, kwa hiyo umeikanusha?
Mai wake ni nani? Mai ni yeye. Jana tumeoa blaza. Unajua unashangilia pointi 3. Umeshaelewa? Shangilia pointi 3 afu kazi wake nyumbani. Mimi nichukue pointi 3 na makombe. Hivi nani anaandikwa katika historia?
Jana anashinda mechi mwanangu, tunashinda makombe.
Nani anaandikwa katika historia? Unajua sisi hatuchezi ligi hapa Tanzania kwa sababu ya pointi 3.
Ule mshono ule.
Tunacheza tuchukue makombe.
Oya, ule mshono ule. Tulichana sisi wenyewe, tumejishona sisi wenyewe.
Unajua mwekezaji wetu Mo Dewji Anahitaji furaha. Umeshaelewa? Ili furaha ipatikane ni lazima watu mujipange.
Wameelewa somo, wameelewa somo hawa.
Lazima mujipange. Kwa tunawaambia mpira sio pointi tatu. Mpira ni makombe. Sasa chukua pointi tatu useme mimi kwa sababu nimefunga Simba, basi wewe funga mimi nichukue makombe. Nani ataandikwa katika historia? Nani?
Haya bwana, kila la heri. Oya, mambo vipi?
Mambo poa tu.
Mwanangu, kwanza unazungumziaje ushindi wewe?
Yaani hatari sana. Yaani hiyo furaha nilikuwa nayo nimetoka mbali sana kuja airport hapa.
Sasa kwa sasa hivi umepewa kibali cha kwanza kutamba mbele ya mtani.
So sasa hivi mimi natamba toka misimu minne iliyopita.
Mbona juzi juzi mlikuwa mnakimbiana kwamba siwezi kutamba mbele ya mtani maana alinipiga.
Natamba. Wako wapi sasa hivi? Waulize wametufunga kile wako wapi sasa hivi? Wamepotea, wamepoteana kabisa. Kombe ni muhimu, pointi tatu wanazo wao, sisi tuna kombe.
Kwa hiyo kauli ya mzee Mpili ikawafanya mwende mkajiamini zaidi.
Mzee Mpili nani bwana, sisi mzee Mpili tunao 10 wale. Wako wapi? Mzee Mpili na tenda yake ndio imeshaisha pale. Ndio basi hapokei simu na hapatikani tena.
Umejuaje bwana?
Watu wanampigia, media zote zimemtafuta. Media zote zimemtafuta.
Okay, poa.
Hapatikani.
Poa mama.
Hapo.
Wewe unakosea kumwambia hapa.
Okay. Mambo vipi?
Safi safi, kwema.
Wema. Naona na shangilia kweli kweli yani.
Kama kawaida.
Kama ndo unavyoona, kwanza unazungumziaje ushindi? Kwanza unazungumziaje ushindi?
Ushindi ni wetu. Yaani kwanza kiufupi hatutaki kushindana na Mzee Mpili. Mzee Mpili yeye chawa tu kama walivyo machawa wengine.
Eti.
Lakini sisi Simba daima mbele. Ile mechi iliyopita ilikuwa ni mazoezi tu yale. Tunafanya warm up ambayo ya hapa na hapa. Ila Kigoma ndo tumewaonesha na bado ngao ya hisani inakuja. Wanakuja, wajiandae.
Sasa wanakuambia mmeshaichukua makombe yote makubwa, ila haya mengine mtuachie. Ngao ya jamii wamesema wanachukua wao.
Tunawachia kivipi? Yaani sisi hata mtuwekee nanasi tunakula. Hata mtuwekee kombe nanasi tunakula. Hatunaga baya Simba. Umeshaona eh?
Sasa la Mapinduzi liwashinda.
Hatari sana. Yaani sisi hatukubaliki kushindwa. Hata mtuwekee embe dodo hapo. Kombe hili sisi tunakula. Yaani hatutakagi kulemba maisha yetu yote.
Tusije tukaanza kukimbiana hapo.
Nani anakimbia? Wewe wenyewe ndio unakimbia. Mzee Mpili uko wapi? Mpili uko wapi?
Kaonekana Msumbiji, mwambie kaonekana Msumbiji.
Oh, mimi na watu wako wapi watu wake sasa? Mbona hatuwaoni?
Hayupo.
Anasema watu wake hawakufanya kazi ipasavyo.
Kazi pasavyo vipi? Yeye mwenyewe ndo ameyumba. Kayumba na watu wake.
Muulize anacheza namba ngapi?
Acha ayumbe.
Huyo mpira anacheza namba ngapi?
Mzee Mpili anacheza namba ngapi?
Anacheza namba ngapi?
Si ndio yupo kwenye benchi la ufundi?
Au kiungo mkabaji upande wa Ndumba? Hatuelewi.
Zama hizo sasa tushamaliza sasa hivi za uchawi. Sasa hivi mpira uwanjani. Umesikia blaza? Zama za uchawi zishakuisha. Sasa hivi mpira uwanjani, onyesha mpira, watu waelewe, au sio? Mambo za mpira siku zote katika alikuwa wapi? Ligi inaanza, mzee mpira alikuwa hayupo.
Sawa sawa.
Mzee mpira alikuwa hayupo kati ligi inaanza. Zama hizo Simba, Misri kule hakuna, Misri hakuna kuruka ukuta. Misri kule hakuna kuruka ukuta, mpira uwanjani, mpira sio maneno. Umeona mpira uwanjani, wewe waambie tu kama Simba ni grandi kubwa.
Wao washachukua kikombe kile cha Pemba kile.
Waambie mpaka wachambuzi mchwala tunawajua.
Ndio wana enjoy.
Kuna wachambuzi mchwala tunawajua.
Bonanza.
Tunawajua, ile ndio Simba.
Sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji wa The Judges TV, kama mnavyoona hadi hivi sasa ndo timu zimeshawasili hapa na kinachosubiriwa ni timu kuingia kutoka nje ili kuweza kwenda kwenye usafiri ambao tayari wameandaliwa hadi hivi sasa. Lakini kama unavyoona tayari timu zipo mlangoni, mashabiki wanaanikiza kwelikweli, mashabiki wanashangilia kutokana na kile ambacho wamekipata kombe la Azam Federation Cup. Lakini kumbuke tu kwamba Simba kutokana na huu ubingwa wanaenda kushiriki michuano ya kimataifa, michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo timu nne zinaenda kushiriki, huku Yanga pamoja na Simba wanaenda kushiriki michuano ya klabu bingwa, huku Biashara United pamoja na Azam FC wanaenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mambo yapo hivyo, tunachosubiri ni utaratibu mwingine kufatwa hapa kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi, viongozi wa Simba kutoka hapa nje. Basi tunasubiri nini ambacho kinajiri. Mambo yapo hivyo, ndo kama hivyo, watu tayari wameshaanza kuwasili, wameshaanza kutoka. Acha tuone nini ambacho kina subiri. Ndo kama hivyo, viongozi wameshaanza kutoka, watu mbalimbali wameshaanza kutoka, kama unavyoona mambo ndo yapo hivyo. Yes, baadhi ya viongozi wameshaanza kutoka, ndo kama hivyo. Yes, acha tuone, tunasubiri nini ambacho kinaendelea hapa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wanatua na mwali wao bwana, kama ilivyo ada, na kama mnavyoona hapo bado kuna taratibu ambazo zinafuatwa. Anasema itifaki lazima izingatiwe, ndio maana unaona bado hawajaanza kutoka. Nadhani mambo yapo kama hivyo. Ndio hivyo kwenye idara ya habari, huyo anatoka, anaanza mmoja mmoja, kama unavyoona mambo yapo hivyo, anza kuanikiza hapo. Mwina Kaduguda huyo hapo, Simba wa Yuda akiwa tayari ameshatoka na mambo yapo hivyo. Oh, safi kabisa, mambo yapo hivyo, mambo si haba kama unavyoona viongozi mbalimbali wa klabu ya Simba wanatoka hapa. Yes, mambo hapo hivyo, acha tuone. Ndio hivyo hivyo kinacho na hiki ndio kinachoendelea. Bado anatoka mmoja mmoja baada ya mwingine, anatoka mmoja mmoja baada ya mwingine. Baadhi ya viongozi wameshatoka, wachezaji Mdhamiru Yasin Selemba kama hivyo.
Baba Adija.
Yes. Hassan Dilunga HD, mambo yapo hivyo. Okay, huyo ni kiongozi mwingine wa klabu ya Simba, Aishi Salum Manula, Air Manula, mambo yapo hivyo. Mwaisa, mambo yapo hivyo. Miraji Athumani, Gadiel Michael Kamag. Yes, mambo yapo hivyo.
Makanyaga waya babu. Inaenda chenga.
Wamechukua kombe la ligi kuu Vodacom Tanzania Bara VPL msimu wa mwaka 2020-21. Naweza kusema amechukua misimu minne hadi hivi sasa, na kombe la Azam Federation Cup amechukua mara mbili mfululizo kama hivyo. Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe naye anatoka, mambo yapo hivyo. Yes. Hapo hivyo. Abiume. Yes, mambo yapo hivyo bwana. Sasa hapo ndo shida sasa, wote washaingia. Shamaliza.
Pengine baada ya ushindi huu mmejipangaje kama Simba kuendelea katika msimu ujao, lakini pia kuna ngao ya jamii?
Kwanza la msingi ni kwamba kama ulivyosema, tunashukuru kwamba tumepata mafanikio ambayo tulikuwa tumejiwekea, na zuri zaidi ni kwamba tumeweza kushinda kwa kumfunga mtani wetu. Kwa hiyo timu zote kongwe zimekutana kwenye final na mwisho wa siku tumeweza kupata matokeo. Hilo ni jambo la kushukuru na jambo la kuwapa pongezi wapenzi, wanachama na wadau wote wa soka, akiwepo mwenyekiti wetu wa bodi, board members wote na pamoja na wachama na wapenzi kwa ujumla wao. Mipango yetu kiufupi ni kwamba tunawapa likizo wachezaji wetu takriban wiki moja kama sio siku 10 hivi. Baada ya hapo tunaanza kuassembling kwa ajili ya kujiandaa kwa msimu unaokuja.
Kupitia nahodha wenu msaidizi alisema kwamba mkimfunga Yanga, Simba inajidhihirisha kwamba ina ukubwa hapa Tanzania. Pengine mipango yenu kimataifa.
Ni kweli hizi vilabu vikubwa ukumbuke ni mechi ambazo lazima tuwe wa kweli, ni mechi ambazo hazizoeleki. Mi binafsi na nadhani na wadau wengi wa soka ni kwamba ni watani, sisi na Young Africans ni watani, lakini lazima tuheshimu Young Africans. Ni timu kubwa, timu kongwe na timu yenye experience. Lakini sisi tunachokivunia kwa msimu huu ni kwamba tumeweza kupata ubingwa tukiwafunga watani zetu wa jadi, na ni timu kongwe kama sisi. Na vile vile ni kwamba sisi tumewafanya kwa njia moja au nyingine kuwafanya wao washiriki kimataifa. Unajua wangeweza kushinda game ya jana, maana yake wangeweza kujitambulisha kwamba na wao wamepata matokeo na wameweza kushiriki kimataifa. Kwa hiyo hilo ni kitu pekee ambacho sisi tunawafanya kwamba sisi ndio timu pekee ambayo imewafanya washiriki kimataifa na tumepata ubingwa kwa kuwafunga wao. Kimataifa ni kwamba ni kweli tumejipanga, na kama ninavyosema baada ya siku 10 maana yake tutaanza kukusanyana kwa ajili ya kupiga kempu kwa ajili ya mashindano yajayo ya kimataifa, mashindano ya ligi pamoja na hiyo ngao ya hisani.
Shukrani sana.
Asante sana.
Huyo ni meneja wa klabu ya Simba. Okay. Mohamed Hussein, pengine unazungumziaje?
Meneja washaongea pale.
Huyo ni Mohamed Hussein Tshabalala ambaye amekataa kuzungumza kutokana na ule mchezo ambao
Tumedhihirisha tayari.
Kuna caption moja ambayo umeiandika Instagram na ukamtagi Deus Kaseke. Labda haijaleta shida.
Kama ilivyokuwa watani kwa mashabiki, hata si wachezaji pia watani, kwa hiyo haina tatizo.
Labda yote kwa yote sasa unaongeaje sasa baada ya kutetea tena ubingwa wenu?
Tunajipanga kwa ajili ya kuchukua tena.
Kuchukua tena. Kwa hiyo ni kama unapeleka kilio sehemu ya upande wa pili.
Kuchukua tena si ni kaida yetu. Kwa hiyo tunachukua tena mwakani tena kama kawaida.
Ngao ya hisani, nyinyi ni mabingwa watetezi. Pengine mnakutana nao tena Yanga katika ngao ya hisani ama ngao ya jamii. Neno lolote?
Tutakapokutana nao popote, sababu dabi ni dabi. Kwa hiyo tutajiandaa kwa ajili ya mechi hiyo. Kwa hiyo itakapotokea inshallah tutapambana.
Mohamed Hussein imekuwa na kiwango bora sana kwa msimu huu. Labda asili ya mafanikio imekuwa ni nini haswa katika kiwango chako?
Kikubwa ni mazoezi. Yeah, mazoezi, kujitunza na kumwomba Mungu.
Katika nafasi yako kumekuwa na ushindani mkubwa sana. Gadiel Michael ameonekana kama sio sahihi vile. Labda hii kwa nafasi ya ushindani klabu ya Simba imekuwa ni mkubwa sana.
Kila mchezaji ni bora, hata huyo ambaye umemzungumzia ni bora sana, lakini mule mwisho ni wachezaji 11, hatuwezi kucheza wote, unajua. Kwa hiyo kila mchezaji ni bora na ndio maana tumepata ubingwa, kwa sababu kila mchezaji pia kapata nafasi, kacheza, kachangia pia, sisi tumepata ubingwa na mpaka hapa tupofikia.
Haya, hongera Baba Malaika.
Asante.
Kwambie mwanaume kapiga kimoko.
Klabu ya Simba Mohamed Hussein Zimbwe.
Ratiba ya Kagame Cup, Simba, Yanga, Azam, Mazembe, KMKM ya Zanzibar ipo. Pengine Simba wanatarajia nini katika Kagame Cup?
Hapana, Kagame Cup Simba haipo. Utakuwa umenukuu vibaya. Kagame Cup Simba haipo. Sisi baada ya kumaliza hii tutakuwa na mapumziko madogo kabla ya kuanza msimu mpya.
Lakini pia ngao ya hisani ama ngao ya jamii?
Ngao jamii ni lazima kwa sababu huwezi kucheza ligi kabla ya kucheza ngao ya hisani. Kwa hiyo ngao ya hisani Yes, Yanga ndio wale wale si wale jana.
Na mnakutana na Yanga.
Tutakutana nao. Hamna shaka.
Kwamba ubingwa ni lazima tena mnachukua tena.
Dada unauliza juisi ya tende nani? Walabuni. Si mara tumeshachukua mara tatu mfululizo. Tuenda kuchukua mara nne mfululizo, si mara nne nne mfululizo tu.
Ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara amechukua mara 4 mfululizo. Kwa hiyo tutarajie tena mwakani mtachukua, lakini pia
Ngao ya hisani mara tatu. Tunaanza na ngao ya hisani, tutachukua mara 4, tutachukua ubingwa mara 5, tutachukua FA mara 3 mpaka zifike 10.
Kupitia meneja Patrick Rweyemamu amesema kwamba nyinyi jana mmekamilisha ile kwamba mliwapeleka Yanga kimataifa. Pengine kauli hii kwako ipoje, lakini pia unawaamini kwamba kweli mmewapeleka Yanga kimataifa?
Kwani wewe uamini hilo? Au hujui hivyo? Kanuni zinasemaje? Hapa dada. Twenda nao. Twenda kwa tuje mbele huko. Washakwenda hivyo. Watake wasitake.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV.
Mnavyoona bado tupo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo tunazungumza kutokana na Simba kufika hapa kwa wameshapokea mwali wao kama ilivyo kawaida. Mambo si haba kabisa. Acha tu. Mambo kama mnavyoona bado timu haijaondoka hapa katika uwanja wa Nyerere ambapo Simba bwana wamepokea ule mwali wao. Acha tuone. Mambo yapo hivyo bwana. No. Kama unavyoona. Yes, mambo yapo hivyo kama unavyoona.
Umefanya kazi yako baba.
Nifunge. Oa, mwanangu vipi?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Mwanangu, wewe ni shabiki wa Yanga ambaye amefika hapa wakati Simba anapokea kombe lao. Pengine wewe unajisikiaje kwanza?
Mimi najisikia furaha kwa sababu huyu ni mtani wangu. Yeye kuchukua kombe sio kwamba niwe na bifu, siwezi kuwa na bifu na Simba. Hawa ni ndugu zetu, sawa. Na huyu ni mdogo wangu. Kwa hiyo mdogo wako akikushinda sehemu lazima na wewe furahi kwa sababu huyu ni mdogo wangu, amenifunga, nimemkubali. Haina shida. Tunajipanga, tunarudi, tutakutana tena msimu unaokuja.
Pengine labda tukiachana na namna jinsi ambavyo Simba, nini ambacho kimepelekea nyie Yanga mmekosa ubingwa wa makombe yote mawili?
Sisi kilichotukosti bado wachezaji wanakuwa ni wageni, kila siku wanatoka hawa wanaingia hawa. Mchezo ndio ulivyo. Mchezo ndio ulivyo.
Huyu mtani wangu
Nimefungwa, mimi nimekubali. Nimefungwa.
huyu mtani wangu.
Ila naenda kujipanga. Mimi hapa nilipo naisubiria Yanga inatua saa 6. Nimekuja kuwapokea, ni wachezaji wangu. Wao siwezi kuwalaumu. Mimi naona kuna watia moyo, wajipange msimu mwingine tutakutana tena.
Ete. Kila la heri bwana.
Asante asante.
Haya, mambo vipi?
Fresh niambie.
Naona umemwona mtani hapa.
Huyu mtani wangu kwanza Muhaya, mimi Mkuria, mimi kwa majina naitwa Mgae Rioba Kisiri, ni Mkuria kutoka Mara. Huyu toka jana nilimwambia kwangu mimi hafurukuti. Amenifunga tarehe 3 kanifunga moja, lakini mimi nikamwambia kombe nalichukua la ligi kuu nalichukua mimi, FA nachukua. Imebaki ngao ya Hasani. Ndio naichukua basi nimfunge kila kitu. Kwangu mimi hafurukuti.
Afurukuti.
Hafurukuti.
Ngao ya jamii mnakutana.
Ngao ya jamii tunakutana tena.
Mzee Mpira unamfahamu?
Sijui muulize yeye, mpaka sasa hivi hapatikani kwenye mawasiliano. Na jana akawa anasema kwamba usinishike usinishike, na sasa hivi haonekani. Sijui kaenda wapi. Labda tumuulize jamaa. Eti mzee Mpiri yuko wapi?
Mzee Mpira umemweka wapi?
Mimi mzee Mpiri mwenyewe simjui.
Umjui?
Mimi naijua Yanga. Wewe ukiniambia
Unajua Yanga.
Aliyepeleka supermarket nani?
lakini huyu anajua. Nimempiga kwenye ligi, nimempiga. Nimempiga kwenye Zanzibar, nimempiga. Huku upungufu wangu ndio umenigharimu huku. Ila tukutane hali.
Upungufu wa nini?
Ila uzuri yule refa sisi kabla ya tushamkataa. Tumwambia huyu refa sisi hatumtaki. Kwa sasa sisi hatuna mamlaka, basi wamepitisha.
Penati
Haya bwana.
Ndio.
mpaka penati mimi nanyimwa. Nanyimwa penati, lakini angekuwa kwangu mimi na maana ile penati ningepewa halali kabisa.
Wangekuwa wao wangesema TFF yao.
Haya
Lakini wanilinyima. Ile pamoja na hayo yote nikasema lazima nipambane na ushindi, nikauchukua. Makombe kwangu mimi kombe hachukui. Huyu hapa. Yaani kwangu mimi asahau sana. Na msimu ujao nitakuonyesha kwamba mimi bado niko juu yako wewe.
Wao waje kushangilia wachezaji
Haya bwana.
Yaani wao waje kuchangilia tu wachezaji basi.
uwanjani. Wachezaji waje kupokea wachezaji kushangilia majina ya wachezaji.
Lakini nyie hapa msubiri tu. Yaani mkaa miaka 6 iliyopo mbeleni hampati kombe.
Kwani ndugu yangu wewe.
Haya. Sawa sawa.
Asante sana.
Haya. Naam, mpenzi mtazamaji wa The Judges TV, alikuwa nami Almanus Masenga, ambapo kama mnavyotutazama hivi sasa tulikuwa hapa katika uwanja wa ndege ambapo tulikuwa tunapokea wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki mbalimbali wamejitokeza katika eneo hili kuweza kuona ule mwali ambao Simba wameweza kunyakua wa kombe la Azam Federation Cup. Kama ilivyo kawaida nikwambie tu kwamba na sisi hatuna la ziada panapo majaliwa, ambapo nao Yanga muda si mrefu huenda wakatua hapa kwa ajili ya kwenda katika ile wakati wa likizo kama ilivyo kawaida. Na hapa meneja wa klabu ya Simba amesema kwamba watawapa wachezaji muda usiopungua kama takribani siku 10 kwa ajili ya kwenda kupumzika kwa muda, kujiandaa na michuano ya kimataifa. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, nyuma ya kamera alikuwepo Stephen Kiswaga. Nami nikwambie sina la ziada. Bye bye.